Makofi mazuri kwa ajili ya Bwana. Mungu abariki sana watumishi wa Mungu. Makofi tena kwa ajili ya Bwana Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo tena nina moyo wa shukurani na ninayo furaha sana kumuona Baba yupo katikati yetu jioni ya leo. Naomba tutambue uwepo wake kwa kumpigia Bwana makofi. Ongeza tena makofi kwa ajili ya Bwana Yesu. Amen. Naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu tena kupata dhamana hii kusimama mbele yako. Lakini nimshukuru Mungu kwa ajili ya Baba kuniruhusu tena nisimame mbele zako na mbele zake jioni ya hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unyenyekevu mkubwa naomba nitambue watumishi wa Mungu waliopo katikati yao. Makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Amen. Labda kwa faida ya wageni, jina langu naitwa Bill Bright Nyundo, nimeokoka na ninampenda Yesu. Amen. Ni mtoto hapa hapa, ni mwanafunzi mwenzako katika ufalme wa Mungu. Amen. Haleluya. Wanafunzi wa Yesu pamoja nami wamchapie tena Yesu makofi jioni ya leo. Naomba bila kupoteza muda twende moja kwa moja kwenye ujumbe wa leo. Fungua Biblia yako. Tutachukua kitabu moja kwa moja, kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 34 mstari wa 31.
Mambo ya Nyakati wa Pili
Ndio.
34:31.
Amen.
Mambo ya Nyakati wa Pili sura 34 mstari wake wa 31. Neno la Mungu linasema,
Inasemaje?
akasimama mfalme mahali pake,
Mfalme akasimama mahali pake,
akafanya agano mbele za Bwana,
akafanya agano mbele za Bwana.
kumfuata Bwana
Jambo la kwanza, kumfuata Bwana.
na kuzishika amri zake na shuhuda zake na sheria zake kwa moyo wake wote
Ndio. Na shuhuda zake na sheria zake kwa moyo wake wote na kwa roho yake yote.
na kwa roho yake yote, kuyatenda maneno ya agano yaliyoandikwa kitabuni humo.
Amen.
Amen.
Tutachukua tena kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18:9. Kumbukumbu la Torati 18:9.
Tasoma Kumbukumbu la Torati
Amen. Nasemaje?
18:9. Neno la Mungu linasema,
Nasemaje?
utakapokwisha kuingia katika nchi ya kupayo Bwana Mungu
Utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana
Mungu wako,
Mungu wako,
usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale.
kwa maana nyingine usifuate. Ndio.
Usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale.
Amen.
Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanaye au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu.
Ndio. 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 Ndio.
Mstari wa 12 anasema amen, amen.
Amen, amen, amen. Kwa wale ambao hawakuwepo Jumatano, tuna kipengele cha ujumbe mkuu unaosema sauti ya mabadiliko, na kipengele kidogo pale chini, unaweza ukageuza au unaweza ukabadilisha. Unaweza ukageuza, unaweza ukabadilisha. Tunataka tuanzie pale ambako tulishia juzi na twende pale ambako Mungu anakusudia twende. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna vitu leo tutavigeuza. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Twende kwenye maandiko ambayo tumeyagusia au tumetoka kusikia msomaji wetu akiwa anatusomea. Kwenye kitabu cha Nyakati ile ya pili Mstari wa 34 na 31. Tumesikia habari za mfalme mmoja anaitwa Yosia. Anasema akanyenyekea, akafanya agano kumfuata Bwana na kumpenda Bwana, lakini na kuyatenda maneno yote yaliyokuwa yameandikwa katika kile kitabu cha agano. Kwa faida ya wale ambao hawakuwepo juzi, nataka nikuchukue kidogo. Tulimwangalia Yosia alikuwa ni nani. Nitakuchukua tena kidogo, alafu nitakurudisha mahali ambako Mungu anataka twende. Tuliona ya kwamba Yosia alikuwa ni mjukuu wa Manase na baba yake alikuwa anaitwa Amoni. Na Yosia katika utawala huu hapa ni mfalme. Kabla hajawa mfalme, Yosia alikuwa mfalme baada ya ufalme kugawanyika. Kabla ufalme wa Israeli au taifa la Israeli halijagawanyika, tukitoka kwa Musa mpaka Yoshua, kwa sababu Musa na Yoshua ndio watu waliotumika kuwaandaa kwa ajili ya safari ya kwenda Kanaani. Kumbukumbu la Torati imesema ya kwamba mtakapovuka, walikuwa hawajavuka. Kwa hiyo wakiwa nje ya Kanaani, Mungu anawapa maelekezo ya kwamba mtakapovuka muangalie, mujifunze, msitende sawasawa na mataifa yale maovu. Sasa wakati huu taifa la Israeli halijagawanyika, walitawaliwa na mfalme wa kwanza ambaye alikuwa ni Sauli, mfalme wa pili anaitwa Daudi, na mfalme wa tatu ni Sulemani. Kwa kabla hii taifa la Israeli halijagawanyika, walitawaliwa na wafalme wa aina tatu: Sauli, Daudi na Sulemani. Kutokea sasa kwa Sulemani ndipo ufalme ukagawanyika katika matabaka. Pakatokea falme mbili, ufalme wa kaskazini na ufalme wa kusini. Ufalme wa kaskazini ulitawaliwa na Yeroboamu, na ufalme wa kusini ulitawaliwa na Rehoboamu. Nifuatilie vizuri ili uelewe, tunapopanda tupande wote pamoja. Sasa wakati mataifa haya yanagawanyika katika falme mbili, ufalme wa Yeroboamu walipewa makabila kumi, lakini ufalme wa Rehoboamu ukapewa makabila mawili, kabila la Yuda na kabila la Benjamin. Sasa kutokea kwa Rehoboamu, mfalme wa Yuda, mfalme wa kaskazini, ndipo akakuja kutokea Yosia. Utanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia nasema hivi kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ya 13 kuanzia mstari wake wa kwanza na kuendelea. Katikati ya Yuda pale Betheli alitokea nabii. Biblia inasema, haijaweka wazi ni nabii wa aina gani, lakini Biblia inasema mtu wa Mungu. Yule mtu wa Mungu akamwendea Yeroboamu, akamwambia hivi ya kwamba katika Betheli au katikati ya ukoo wa Daudi atatokea mtoto, na huyu mtoto jina lake ataitwa Yosia. Na yule mtu wa Mungu akamwambia yule mfalme katika Betheli, akamwambia hivi, huyu mtoto atawakata vichwa makuhani. Kwa kazi kubwa ambayo huyu mtoto aliandaliwa, alikuja kwa kazi maalum ashughulikie vichwa vya makuhani katika Betheli. Nitakuonyesha kwa nini Yosia alitengwa maalum azaliwe kinabii ashughulikie makuhani juu ya madhabahu. Tena yule mtu wa Mungu anasema atakata vichwa vya makuhani juu ya madhabahu. Kwa nini juu ya madhabahu? Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikwambie mtoto wa Mungu, haujazaliwa kwa bahati mbaya.
Nataka niseme tena, haujazaliwa kwa bahati mbaya, na si ratiba ya mwanadamu ilihusika wewe uzaliwe. Ni ratiba ya kiungu iliyohusika wewe uje duniani. Kwa sababu hiyo nina ujasiri kusema haukuja duniani kutulia. Kuna kazi maalum ambayo umeletewa hapa chini ya jua. Jina la Bwana libarikiwe. Utanielewa taratibu. Kuna kazi maalum ilimfanya Mungu amtume mwanae mpendwa Yesu Kristo aache enzi yake mbinguni, alafu akakuja sisi kwetu ambao tulikuwa wenye dhambi ili tuweze kukombolewa. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa sababu hiyo na ujasiri kusema ya kwamba hakuna mamlaka yoyote itakayoinuka kinyume chako na itafanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sasa Yosia anatabiriwa ya kwamba atazaliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Nikuchukue kwa ufupi kwa wale ambao kuwepo. Manase alikuwa babu yake, alafu akazaliwa na Amoni. Sasa Biblia inasema hivi kwenye Wafalme wa Pili kuanzia sura 21 kwamba Manase alipotawala akaweka makuhani. Nielewe vizuri. Alipoweka makuhani, wale makuhani walibadilisha kawaida ya utukufu wa Mungu wakaufananisha kwa namna ya ubinadamu. Biblia inasema yule mfalme akawakosesha Israeli na hasira ya Mungu ikawaka juu ya Israeli. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndiyo maana sasa anatafutwa Yosia ili kuleta mageuzi. Nazungumzia unaweza ukageuza. Haleluya. Nasema unaweza ukageuza. Kuanzia Rehoboam mpaka anakuja kuzaliwa Yosia, pale kuna tofauti ya wafalme wengi sana. Alikosekana mtu mjasiri atakayechukua maamuzi ya kusimama kubadilisha ile kawaida iliyokuwa inaendelea kinyume na ile kawaida ya kiungu. Biblia inasema Manase aliabudu jua, aliabudu jeshi la mbinguni, tena akatengeneza na madhabahu. Ngoja nikusomee. Twende Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili. Nataka nikuchukue taratibu leo, tutaangalia maandiko kabisa leo, tofauti na juzi. Wafalme wa Pili sura yake ya 21 mstari wake, nianzie mstari wa pili. Anasema hivi: akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana sawasawa na machukizo ya mataifa aliowafukuza Bwana mbele ya wana wa Israeli. Kumbuka Kumbukumbu la Torati anawaambia msijifunze kufanya sawasawa na mataifa. Mtumishi wa Mungu, naomba urudi pale. Urudi Kumbukumbu la Torati 18, alafu nitasoma hapa 18 mstari wa 9. Usikie mtoto wa Mungu. Kuna kitu nataka ukielewe. Anasemaje hapo? Kumbukumbu la Torati 18:9.
Tasoma Kumbukumbu la Torati 18:9. Anasema, utakapokwisha kuingia
Anasema utakapokwisha, hapa hawajaingia, utakapokwisha kuingia
katika nchi akupayo Bwana
katika nchi akupayo Bwana Mungu wako,
Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale.
ndiyo
Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanaye au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu, kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana.
ndiyo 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 mama, ndiyo. Sikia sasa hapa Samueli wa pili. Umesikia Samueli wa pili 21 anasema hivi: akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana sawasawa na machukizo ya mataifa. Huko ameshakatazwa ya mataifa aliyowafukuza Bwana mbele ya wana wa Israeli. Tatu anasema hivi: kwa maana akapajenga tena mahali pa juu alipopaharibu Hezekia baba yake, akamjengea Baali.
Madhabahu akafanya Ashera kama alivyofanya Ahabu mfalme wa Israeli, akajiinama mbele ya jeshi lote la mbinguni na kulitumikia. 4 anasema akazijenga madhabahu ndani ya nyumba ya Bwana, napo ndipo alipopanena Bwana katika Yerusalemu, nitaliweka jina langu. Hebu angalia hapo. 5 anasema hivi, akajenga madhabahu kwa ajili ya jeshi lote la mbinguni katika behewa mbili za nyumba ya Bwana. 6 anasema hivi, akampitisha mwanawe huku wamekatazwa asionekane mtu wa kumpitisha nani? Mwanae. Anasema akampitisha mwanae motoni, akatazama bao, wameshakatazwa watazame bao, akatazama bao, akafanya uganga, wamekatazwa, akajishughulisha na hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi, wameshakatazwa, akafanya mabaya mengi machoni pa Bwana hata kumkasirisha. Akaiweka sanamu ya kuchongwa ya Ashera aliyoifanya ndani ya nyumba ambayo Bwana aliwaambia Daudi na Sulemani mwanawe, katika nyumba hii na katika Yerusalemu niliyochagua miongoni mwa kabila zote za Israeli, nitaliweka jina langu milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Manase anafanya kinyume na jinsi wameagizwa. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiendelea pale mbele utagundua ya kwamba Mungu akakasirika na akasema, kwa sababu ya huu uovu hasira yangu itawaka juu ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kinachofanya hasira iwake juu ya Israeli ni ule uovu ambao Manase ameufanya. Wamepewa katiba na ile katiba inawaambia mtakapovuka katika nchi, tayari wameshavuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa katika Wafalme wameshavuka, wako Kanani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako tayari Kanani. Wanasahau katiba waliopewa ya kwamba asionekane hata mmoja atakayetazama bao, atakayempitisha mwanawe motoni. Kwa kila ambacho sasa Manase amefanya kinaanza kutafuna taifa la Israeli. Ndipo nabii wa Mungu anatokea kutabiri ya kwamba atatokea mtoto atakayezaliwa, na huyu mtoto atashughulika na makuhani, na wale makuhani watakatwa vichwa juu ya madhabahu kwa sababu wamewakosesha watoto wa Mungu kwenye kufikia hatima zao. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa nini atabiriwa ya kwamba atashughulikia makuhani na si kitu kingine? Vita ya makuhani inashughulikiwa kikuhani. Haleluya. Vita ya kikuhani inashughulikiwa kikuhani. Kwa ndio maana alikuja anasema atashughulikia makuhani, kwa sababu makuhani walifanya kazi ya kuwakosesha Israeli mbele za nani? Mbele za Mungu. Sasa kwa nini azaliwe? Na Biblia inasema hivi, alipozaliwa akafanya ile kazi. Biblia inasema akasafisha nyumba yote, akasafisha uchafu wote katika Israeli. Na baada ya kusafisha akaamuru makuhani kadhaa waitengeneze nyumba. Baada ya kuitengeneza nyumba wakakutana na kitabu. Sema kitabu. Sema kitabu. Haleluya. Kilipopelekwa kwenye kitabu katika mikono ya mfalme, alipokisoma akagundua kuna shida, kuna hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipanda pale juu, nyakati tuliposema ukipanda pale juu, anasema hivi, akanyenyekea. Aliponyenyekea akaugua, akalia. Na yule nabii wa Mungu aliyeendewa na wale makuhani waliotumwa na mfalme wakamwambia hivi, nenda kamwambie mfalme ya kwamba nimeona unyenyekevu wake na kilio chake kwa sababu ya maovu, nami nimefanya nini? Nimemsikia. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kitu ambacho nataka uelewe mpendwa ni kwamba dhambi ni mbaya katika maisha ya mwanadamu. Uovu ni mbaya katika maisha ya mwanadamu. Israeli wanapitia shida kwa sababu ya dhambi ya mtu tu mmoja au ya watu tu kadhaa. Kila ninachokipenda Hili andiko ni kwamba Yosia alipogundua akanyenyekea mbele za Bwana. Jambo la kwanza akamfuata Mungu. Some hapo kidogo. Anasema hivi, Nyakati anasema akasimama mfalme mahali pake akafanya agano mbele za Bwana kumfuata Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa jambo la kwanza, si iliyokuwa nyuma ya Yosia kuleta mabadiliko, jambo la kwanza alimfuata Bwana. Sema kumfuata Bwana. Kumfuata Bwana. Tafsiri ya Yosia ni kwamba ni aliyeponywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni aliyeponywa. Na tunaposema kugeuza ni kubadilisha. Kugeuza ni kubadilisha hali au sura kutoka katika hali ya kawaida kwenda katika hali isiyokuwa ya kawaida. Sasa kitu ambacho nataka uelewe hapa, hawa wafalme waliotangulia kabla ya Yosia walibadilisha kawaida ya utukufu wa Mungu, sawa sawa na Warumi sura ya kwanza mstari wa 21, ya kwamba walipomjua Mungu hawakumtukuza wala kumwabudu kama ndiye Mungu, wakaubadili utukufu wa Mungu kwa mfano wa vitu vinavyoharibika. Na Biblia inasema Mungu akawaacha wafuate tamaa za miili yao. Biblia inasema wakaanza kuwakiana tamaa wao kwa wao, hata wanawake wakaacha matumizi ya kawaida ya wanawake wakafanya tofauti, na hata wanaume wakaacha kawaida ya wanaume wakafanya tofauti. Kwa ushoga, usagaji umeanza kwenye kitabu cha Warumi sura 1 kuanzia mstari wa 21. Endelea hapo utaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa vitu unavyovisikia sio vigeni. Wakaacha matumizi ya kawaida ya mwanamke, wakaanza, ninasema wakaanza kuwakiana tamaa. Sasa wameshaharibu ule mfumo wa kiungu katika Israeli. Wanahangaika, amekosekana mtu wa kusaidia taifa la Israeli. Kuanzia mfalme wa kwanza mpaka mfalme wa 15 hakutokea mtu aliyeweza kubadilisha kawaida iliyokuwepo katika Israeli mpaka alipotokea Yosia. Niko na tabiri nikisema hivi, huenda wewe ndiwe Mungu amekuinua ubadilishe familia yako katika jina la Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Historia inasema hivi, amen amen. Ukianza kwenye ule mfalme wa kwanza mpaka Yosia anazaliwa ni tofauti, anasema ni takriban miaka 300. Nilizungumza Jumatano. Miaka mingapi? 300. Nikakuchukua siku hiyo nikakupeleka kwenye Mwanzo 12 na Mwanzo 17. Ibrahimu wakati anapewa ahadi alikuwa na miaka 75. Anakuja kupata mtoto anakuwa na miaka 100. Tofauti yake pale ni miaka kama 25. Bwana Yesu asifiwe sana. Huenda waliongea kama wanavyoongea kwako, wakasema unabii huu hautatimia, unabii huu ni wa uongo. Sasa imagine miaka 300 tangu nabii mtu wa Mungu ametabiri ya kwamba atatokea mtoto atakayebadilisha historia. Haleluya. Nataka nikutie moyo. Huenda unaona jambo uliloambiwa ya kwamba itatokea limechelewa. Nataka nikwambie liko njiani nakuja katika jina la Yesu. Liko njiani nakuja katika jina la Yesu. Kwa hiyo usiogope, usitishwe na kelele unazozisikia huko nje. Kile Mungu amesema, Mungu hajawahi kusema uongo. Hata muda gani upite, hilo lililotamkwa itatokea katika jina la Yesu. Haleluya. Endelea kumwamini Mungu. Endelea kushika hilo neno ambalo Mungu amesema na wewe. Haleluya. Huenda watoto wa Yosia walikutana na maneno ya kuvunja moyo kama ya kwako. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mwaka wa 100, 200, 300 ndio mtoto anakuja fanya nini? Mwezi huu kuna vitu vitapasuka katika jina la Yesu. Nasema mwezi huu kuna vitu vilivyotarajiwa kwa muda mrefu hujaviona vitazaliwa katika jina la Yesu. Mfalme wa kwanza anakosa ujasiri wa kuleta mabadiliko. Mfalme wa pili, mfalme wa tatu. Kila mmoja aliyeinuka alikuwa anafuata kawaida ya ule ufalme mwingine.
Ndipo Yosia anatabiriwa ya kwamba atazaliwa. Mimi Yosia ninamuona kama picha ya Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yosia nikimtazama namuona ni Yesu aliyetabiriwa ya kwamba atazaliwa mtoto, maana aliyezaliwa alikuwa mtoto wa kiume, na Yesu wakati alitabiriwa walisema ya kwamba atazaliwa mtoto wa kiume na huyo ataleta mabadiliko. Niko namtangaza Yesu juu ya maisha yako, abadilishe maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Sasa wafalme waliopita, wafalme wote waliopita wamepewa kitabu, wanakuja kukikuta katika nyumba ya Mungu, wanafanya usafi, wanaikarabati nyumba ya Mungu, wanakuta kitabu, ndio wanampelekea Yosia. Anasema kuna jambo hapa ambalo halikofanya nini, haliko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtu ananielewa jioni ya leo? Sasa Yosia alichokifanya baada ya kusoma kile kitabu, akagundua hapa ni kumfuata Mungu. Amen. Akamfuata nani? Mungu. Jambo la kwanza Biblia inasema akamfuata Mungu. Tunaposema kumfuata Mungu ni kukaa katika tabia yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema kumfuata Mungu ni kukaa au kuingia katika tabia yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuingia katika tabia yake. Paulo anasema katika Efeso 5 mstari wa kwanza, basi mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Kumfuata Mungu ni kuingia katika tabia yake, kuingia katika kanuni yake, kuingia katika nia yake na usemi wake. Sasa Yosia mfalme wakati anasoma kile kitabu cha Torati akagundua wafalme wote waliopita walichomisi ni kumfuata nani? Kumfuata Mungu. Ndio maana Israeli wote walikuwa wanapitia shida na matatizo, kwa sababu kila kuhani aliyekuwa anainuka aliwakosesha, hakuwafundisha jinsi ya kumfuata Mungu, jinsi ya kuingia katika tabia yake. Wapendwa, msingi wa maisha yetu ya kufanikiwa ni tabia ya Yesu Kristo. Msingi wa kanisa kwenda mbali ni kuingia katika tabia ya Yesu. Hakuna namna utaona mabadiliko katika maisha yako mpaka umeingia katika tabia ya Yesu. Nikasema hivi, leo tutagusa siri iliyomfanya Yosia alete mageuzi katikati ya Israeli. Hebu angalia, baba yake alishindwa, babu yake akashindwa, wafalme waliomtangulia tena waliwakosesha Israeli wote. Kwa alichokifanya huyu mtu, akaanza kuingia taratibu pole pole. It was just a gradual change, mabadiliko ya taratibu ya taratibu. Acha niseme hivi, kuna watu wanafikiri nyumba ya Mungu ni nyumba ya watakatifu tu. Kuna walokole leo tunafikiria ya kwamba nyumba ya Mungu ni nyumba ya watakatifu. Hapo sasa. Ni kweli watakatifu walioko duniani ndio walio bora na ndio Mungu anaowapenda. Kumbe hapa duniani kuna watakatifu. Sema amen. Sema amen. Kwa sababu ya kufikiria hivyo ndio tumejikuta tumejiinua, tunahisi kwamba sisi tu watakatifu kuliko watu wengine. Kanisa, baba alifundisha juzi, ni sehemu ya matunzo. Ni sehemu ambayo wagonjwa wanaingia. Kuna wagonjwa mahututi, mahututi sana, mahututi kidogo. Kwa mgonjwa akija kama hivi, anapokea neno kama hili ya kwamba lazima aingie katika tabia ya Yesu, na ile tabia ya Yesu itamuingiza katika destiny yake, watake wasitake. Mtoto wa Mungu, Ni kweli maombi yanatusaidia, lakini maombi nje ya tabia ya Kristo tunajichosha. Kilichompa nguvu Yosia ilikuwa ni kuingia katika tabia ya Yesu, tabia ya Mungu. Ile tabia ya Kristo ikaanza kumchukua taratibu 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 mpaka mabadiliko yakatokea. Kuna mtu mmoja anahitaji mabadiliko leo. Niko na kualika uingie katika tabia ya Yesu Kristo, na hiyo tabia itatutambulisha mahali popote tusipoweza kutambulika. Niko nafundisha, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaingia katika tabia ya Yesu, akaanza kufuata kile kilichoandikwa. Walipewa kanuni, walipewa miiko, walipewa sheria, wakaziacha, wakaanza kulia. Mpendwa, kuna kitu Mungu amekupea umekisahau. Niko na kualika kirejelee, kirudi kwako na kitakupa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuna watu wengi sana ndani ya nyumba za ibada wanalia, wanahangaika, lakini tabia huku tabia. Akaanza kumfuata Kristo, kumfuata Mungu. Mungu si ni upendo, na Mungu si ni roho. Tunda la roho ni upendo, tunda la roho ni furaha. Maana yake alianza kuingia katika vile vipaumbele vya Yesu. Wapendwa, tukiingia katika vipaumbele vya Bwana, maisha ya mafanikio ni halali yetu. Soma kitabu cha Marko. Kitabu cha Marko, Marko sura yake ya 7.
Tasoma Marko sura 7 mstari wake.
Marko 7:5.
Marko 7 mstari wake wa 5, neno la Mungu linasema, basi wale Mafarisayo na waandishi
Basi wale Mafarisayo na waandishi wakamwambia,
wakamuuliza, mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafuata mapokeo ya wazee,
wakamuuliza, mbona wanafunzi wako hawaenendi kwa kufuata mapokeo ya wazee,
bali hula chakula kwa mikono najisi?
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa wanamuuliza Yesu, mbona wanafunzi wako hawayafuati mapokeo ya wazee na wanakula kwa mikono najisi? Wanaanza kuhojiana maswali, wanamuuliza Yesu. Wanajikuta wanafunzi wa Yesu hawafanyi kama mapokeo ya wazee wao. Biblia inasema hivi, basi itoeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo safi mbele za Bwana. Halafu anasema msifuatishe kawaida ya dunia hii. Kuna vitu vingi leo tunavikosa kwa sababu tumejikuta kwenye fuata kawaida ya dunia hii. Sasa Yosia anapambana kuleta mabadiliko ya dini katikati ya Israeli. Tayari wameshabadilisha historia ya Kiisraeli. Sasa Yosia anafanya nini? Inabidi sasa akae ndani ya tabia ya Kristo. Na jioni ya leo kama tutachukua hatua kama kanisa kuanza kutembea katika hatua za Kristo na tabia ya Kristo, tukafuata nia yake. Maana maandiko yanasema hivi, mjifunze kwangu maana mimi ni mnyenyekevu wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tuangalie jambo la pili haraka haraka. Andika jambo la pili, kumpenda Bwana, kumpenda Bwana. Kumpenda Bwana, kumpenda Bwana. Nataka nimalizie kwenye jambo hili, kumpenda Bwana.
Anasema hivi, mstari 31 kitabu cha Nyakati wa Pili 34, anasema akasimama mfalme mahali pake akafanya agano mbele za Bwana, kumtafuta kumfuata Bwana. Alafu anasema na kuzishika amri zake na ushuhuda zake na sheria zake kwa moyo wake wote na kwa roho yake yote, kuyatenda maneno ya agano aliyoandikwa kitabuni humo. Jambo la pili alifanya, alishika sheria zake na kanuni zake. Sasa kitendo cha kushika na kufanya kanuni zake ni kumpenda Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, na huku ndiko kumpenda Bwana, yaani tuzishike sheria zake, wala sheria zake sio nzito. Kwa Israeli wanapitia kipindi kigumu sana, kwa sababu wafalme wa Israeli walishindwa kumpenda Bwana. Kuna siku baba alifundisha akasema hivi, tunaposema kupenda ni kujitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wana wa Israeli walikosa kule kujitoa mbele zake chini ya wafalme wao. Kwa ilibidi sasa Yosia ili abadilishe historia ya wana wa Israeli, ilibidi aingie kwenye kumpenda Mungu. Na unapompenda Mungu ni kujitoa kwa ajili yake, ni kujitoa kwa ajili ya mambo ya kwake. Kwa Yosia anaanza kumpenda Mungu, anaanza kushika kanuni zake, anaanza kushika sheria zake, anaanza kufanya kama Mungu alivyosema. Kwa kilichompa nguvu Yosia si vinginevyo, kilichompa nguvu cha kwanza ilikuwa kumfuata Bwana. Jambo la pili akampenda Mungu. Kwa hiyo jioni ya leo, kama tunataka kubadilisha historia za familia, za biashara, za kazi, lazima tujifunze kumpenda Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Yosia akapambana sana. Kuna vitu vingi tunavitafuta, tunavipambania, lakini tumesahau kama kanisa kumpenda Bwana. Historia imechafuka ndani ya Israeli, imeharibika. Inabidi ifanyike sasa, inabidi atafute mtu atakayempenda Mungu. Biblia anasema katika kitabu cha Ezekieli, anasema ninamtafuta mtu atakayesimama mahali palipoparuzwa mbele zangu, ili mimi Mungu niweze kupatengeneza. Mtu anayetafutwa sio tu mwombaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anayetafutwa ni mtu ambaye atanyenyekea, atakubali kutulia, atakubali kusikiliza, atakubali kuheshimu, atakubali kwa gharama yoyote kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu sio kitu cha kirahisi. Kunyenyekea sio kitu kirahisi. Ni gharama kutoka ndani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yosia akaingia kwenye kumpenda Bwana. Zaburi 91 kwanza mstari wa 14 anasema hivi, kwa kuwa umekaza kunipenda, mimi nitakuinua na kukuweka wapi? Na kukuweka juu. Kilichomweka katika nafasi ya kubadilisha historia za Israeli Yosia ilikuwa ni kule kumpenda Mungu. Kanuni huwa haidanganyi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo sasa alipompenda Mungu, kwa kuwa ni kanuni ya Mungu na Mungu yuko nyuma ya neno lake, akalikamilisha neno lake. Sema e Bwana.